Mbunge wa jimbo la Lindi mjini Hassan Suleiman Kaunje ametoa wito kwa serikali kuandaa kielimu wananchi wa mkoa wa Lindi ili waweze kunufaika kwa kupata ajira kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha kusindika gesi na mbolea. Kaunje ameyasema hayo leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia bajeti ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano.
Wananchi wa Lindi wana matumaini makubwa na mradi huu unaenda kutatua historia yao, inaenda kufutwa ya umaskini uliokithiri kupitia ajira zitazotokana na mradi huu. Nimuombe Waziri wa Nishati na Madini anapopeleka kiwanda hiki ambacho ujenzi wake utakamilika sio chini ya miaka 10 kutoka sasa hivi, basi aungane na Waziri wa Elimu kuweza kuandaa mpango utaowafanya wananchi wa Lindi waweze kuwa na sifa hitajika na kuingia katika ajira zitazotokana na kiwanda hiki pale itapokamilika.
Amesema pamoja na kutengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 700 za maandalizi ya mradi huo, ametoa wito kwa serikali kuwalipa mapema fidia wananchi waliopo kwenye eneo la mradi.
Nimuombe Mheshimiwa Waziri aendane sambamba na kulipa fidia kwa wakazi ambao wanaondoka katika eneo ambalo litaguswa na mradi. Asiponijibu vizuri lini atawalipa fidia wananchi wa Mbanja, wananchi wa Likong'o, wananchi wa Kikwetu kupisha ujenzi wa kiwanda chake na kusudia kuondoa shilingi katika bajeti yake.
Kukamilika kwa kiwanda hicho kitakachokuwa kikizalisha gesi kwa matumizi ya nyumbani, gesi kwenye magari pamoja na gesi ya kuzalisha umeme, pamoja na kuliingizia pato taifa, pia kinatarajiwa kutoa ajira ya zaidi ya watu 20,000. Peter Edson, Mwananchi Digital.